Bana Cloud mara baada ya kutokea Sweden leo hii ametuchana for the first time kwamba yeye na mke wake ambaye wanandoa mwaka mmoja bana, mkewe alimpata huko mtandaoni. So kama ulikuwa unaona kwamba mtandaoni sijui namna gani vipi, Cloud huyo hapa anatuchana na anatusanua kwamba yeye mke wake alimpata mtandaoni and still wanaishi tu vizuri, au sio? Sasa Cloud amesema hayo mara baada ya kutua Bongo Land, Bongo Tanzania na kutuchana kuhusiana hayo. Hizi ni ripoti za ENT, mimi naitwa TZA, just call me Swaga na mwenzangu ni Steve TZA.
Kuna kitu nataka nikizungumze kwako, ni kwamba kuhusu makutano yetu na mimi na mke wangu, nisingependa niweke wazi, lakini kuna kitu ningependa nikiongee nadhani kwako kwa mara ya kwanza kama sikosei. Na hii katika maisha yangu yote sijawahi kufikiria kama nitaongea hivi, na hili swala halijawahi kunitokezea mimi katika maisha yangu ya ndoa hizo ambazo ziliwahi kupita. Sasa mimi na kihistoria inaonekana nimeoa oa sana, lakini kwa hawa wanawake wote ambao niliwahi kuoa haijawahi kutokea kama hivi ilivyokuwa imetokea kwa mke wangu huyu wa sasa. Namaanisha kwamba ni mwanamke ambaye hatujawahi kuonana ana kwa ana live mpaka siku naenda kumwekea mkono kichwani, kumaanisha kwamba siku yangu ya kumuoa yeye.
Kwa hiyo kuna naye kabisa.
Yaani zaidi ya mawasiliano kwenye simu kwisha, hata process za kutaka kwenda kupeleka posa, kila kitu tunatuma detail kwa wazazi wake kule Zanzibar, ndugu zake, jibu limerudi, ikaja ikakubaliwa mahari, akawakilishwa, kila kitu. Sijawahi kumuona live zaidi ya maongezi yake yeye, maongezi yangu kwenye simu, tunaongea zaidi ya masaa. Nakumbuka safari moja tuliongea hata masaa 3 mpaka nikasema hii kweli life mpya hii. Lakini kuonana live ile kwamba yeye aje kwangu mimi niende kwake, mpaka siku naweka mkono kichwani kwake, ndio siku ambayo mimi namuona live mke wangu. Siku ambayo anakuja kunipokea pale London, kwa sababu mimi naishi Sweden, yeye anaishi London. Kwa sasa ile ndio siku, ndio ile siku ya ndoa. Kwa mfano kama siku 3 mbele ndoa, mimi nimeondoka siku 3 kabla. Huwezi kuamini. Amekuja pale airport. Yeye anavyoniambia baadaye kwamba alikuwa na wasiwasi kwamba nitampokea vipi atakaponiona. Lakini huwezi kuamini, kufika pale nikamuona na nikamjua ni yeye, na yeye akaja pale. Hii naomba anisamee mke wangu akija akisikia, akataka kuja kunihagi pale. Basi kwa sababu kwa mambo ya Ulaya kuhagi ni kitu cha kawaida, lakini niliamini nikamuhagi, lakini pale pale nikapunguza ile ya kutaka nisijisikie sana, kwa sababu unajua nilikuwa nataka, sitaki nilete vitu vingine vitakavyoleta mdada wahalu kwa kidogo mtihani. Shehe, usicheke, jikaze. Umeona bwana? Basi nikajikaza pale, tukaondoka kwenye gari moja kwa moja mpaka hotelini. Tukachukua hoteli pale, lakini yeye akani please kabisa, twende nyumbani kule nimekuandalia chakula. Nikamwambia no, mke wangu, sisi tunaona kesho, don't relax, mimi nitakuja tu. Kwa tukaenda mpaka pale hotelini. Basi mpaka tunaingia pale hotelini, kaingia mpaka ndani. Hapa nazungumza ukweli, mapigo kidogo alinipiga. Mimi unajua mapigo amenipiga, akaingia mpaka ndani pale, kaniandalia vile vyakula kuja navyo, mwenyewe kaja na kibegi chake na vyakula pale.
Hayo ni mapigo ya moyo sasa.
Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu nijalie ahadi yangu nilikuwa nimeiweka kwako niiweke vizuri. Basi kakaa pale mwenyewe kaandaa chakula. Mimi nikamwambia mke wangu Zeana, nikamwambia Zeana, unaweza kwenda kwa nyumbani? Mbona haraka ile? Mbona haraka unataka na wewe nenda tu nyumbani kwa sababu nataka nikoge. Kumbe alikuwa hajui tayari hali yangu ku. Unajua kaka, wewe una mwanamke ambaye hamjaonana, alafu na ale hasha hasha na nini na nini, alafu na masha. Uzuri wa mke wangu sawa, si vizuri kutoa siri za mkeo, lakini mke wangu anajipenda. Nikizungumza kwamba anajipenda, ni mtu ambaye manukato si vizuri kuvitaja katika mambo yetu ya dini yetu, haipendezi, lakini mtu ambaye anapenda ile kujiweka katika mnadhifu, ile kunukia, kujipamba na nini. Kaka, nikamwambia mke wangu na nikamwambia Zeana rudi nyumbani. Akarudi nyumbani, basi alhamdulillah. Lakini pale kaka, unaambia dakika za 18 nikasema hapa Mungu anisaidie. Na alinisaidia. Sababu mimi na yeye tumeanza kuongea na simu almost miezi 3 kwa 4 mpaka 5, tuko kwenye masimu tu.
Na hiyo harusi inafungwa sasa, ningependa kufahamu ndugu walishiriki ama ilifungwa jifungwaje?
Mziki mnene. Mwanamke mke wangu ana shughuli. London ilifunga shehe. Shughuli ilifanyika nyumbani kwake, lakini ilikuwa milalaali shehe. Mimi alikuja ndugu zangu ambao wanaishi London, dada yangu wa kwanza wa kike alikuwepo pale na watoto wake walikuwepo, Na dada zangu wengine wakubwa walikuweko pale. Alafu na kakaangu kutoka Norway naye alikuweko pale. Mimi kakaangu mkubwa anaishi Norway, naye alikuja pale. Na yeye ndugu zake wengi walikuweko pale, watoto wake wakubwa walikuwepo, mashangazi, mabibi walikuwepo, marafiki. Na kwa sababu mke wangu ni mtu wa watu, ni alwatani sana,